Tunatembea tu namna hii, tunatoka kule kama mazindiko, hatuongei chochote. Kama nimemuua Israeli, ndio vitu gani sasa hivi?
Mimi nitaongea nini na wewe? Eh? Nitazungumza nini wewe Chumvi? Hivi unafikiri mambo yako unayoyafanya mimi nafurahi? Mimi sifurahi, mimi naumia. Mtoto gani wewe nisiopata mapenzi yako? Leo polisi, kesho jela, kesho kutwa polisi, leo umeiba hiki, kesho kachukua kile kile. Nimechoka.
Usijute mamangu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi nimefurahi sana kwanza leo kuja kunitoa. Kwa sababu kuna mnyapala mmoja niligaga mkate wake mkubwa. Leo akaniambia unabidi ulipe huo mkate usiku. Nikamwambia hana shida kwa sababu nilikuwa nina njaa sana.
Kelele! Mjinga mkubwa wewe, mpumbavu wewe. Yaani unachekelea mkate wa jela. Ina maana nyumbani huli mkate wewe? Sikiza nikwambie, mimi nimechoka. Kila siku wewe polisi, jela, polisi, jela. Na ndio maana safari hii nimekuacha makusudi ukae miaka chungu mzima. Labda utajifunza mbwa wewe. Kwa nini uko hivyo? Mtoto mmoja kaa nimezaa watoto 11. Kwa nini unanitesa Chumvi? Eh? Hebu fikiria wenzio uliokuwa nao na uliosoma nao. Sasa hivi Kansi yule pale sasa hivi ana duka. Eh? Omari mwenyewe sasa hivi kaoa na ana mke na ana mtoto. Mimi nitachekelea lini? Eh? Na mimi nataka matunda ya kwako. Lakini we mwanangu huna tunda hata moja unaoniletea. Kwa nini?
Mama, mimi matunda nimetafuta wapi mimi? Sina hata matunda. Umeelewa? Mimi mpaka niende stilio nikachukua matunda huko Tandika sijui sokoni kule mpaka pata matunda kulete wewe. Utayapata hata ukiwa nyumbani kwako haina shida.
Hebu kelele bwana, mimi sijakwambia matunda stilio. Nakata shauri kama mimi mama yako, ili wewe ubadilike. Eh? Mguu unauona na mguu wako moja kwa moja mpaka nyumbani kwangu. Sasa hivi sitaki kusikia matatizo yoyote, na sitaki kusikia sijui unaenda sijui nyumbani kwangu sijui maskani. Sitaki. Sasa hivi unaenda kukaa kwangu. Sitaki uende kukaa kule. Nini?
Ah, hiyo itakuwa ngumu mamangu.
Kwa nini?
We umri huu mimi nikakae nyumbani kwako? Haya, mfano mfupi sasa ndio hapo natafuta jukuu zako. Na haita mademu, niite mademu nyumbani kwako. Heshima hiyo wapi na wapi? Mimi Mtanzania halisi, mimi na heshima zangu, najitambua, ushanaelewa? Siwezi kukaa nyumbani kwenye umri huu, mimi nina mji wangu. Acha niende kukaa kwenye mji wangu. Mimi si nitakuwa nakuja kukutembelea tu pale. Nakwambia tu mama, vipi umeendeleaje? Wajukuu zako kipindi ushapata na kuletea nyumbani, shida nini? Mimi siwezi kukaa kwako bwana. Mimi nina mji wangu.
Sikiza nikwambie mwanangu Chumvi, naomba unielewe mama yako. Unielewe hata kidogo tu. Ukimleta demu sijui mwanamke pale nyumbani kwangu pia ni faraja yangu. Atanisaidia kuosha vyombo, atafanya kazi mbalimbali, nitakaa nitaongea naye, atanibadilisha mawazo. Chumvi, Chumvi nahitaji mjukuu, Chumvi nahitaji mkwe, Chumvi, Chumvi sipendi kukuona unavyofanya hivyo. Sasa sikiliza nikwambie, kama hutaki kuja kukaa nyumbani kwangu, naomba nisikilize kauli yangu ya mwisho, habadani sitorudia. Kama hutaki kukaa nyumbani kwangu, litakalo kukuta ni la kwako, na mimi niache kivyangu, lako lako, langu langu. Unaiali uje, unaiali utaamua.
Kwangu. This is home, ghetto. Mama, nisamee, atakuja dudu.
Mwanangu sumu ya teja, sumu ya teja ukonga Keko Segerea. Afande usinipeleke nitakupa buku shilingi 5. Jamaa aliimba yule jamani. Sio aligundua nini sasa shakaga Keko yule sijui Ukonga sijui Segerea yule. Afande usinipeleke nitakupa. Karibuni jamani.
Chumvi nyingi.
Unalikosea hilo jina. Kamugisha. Mimi naitwa Chumvi Nyingi hapa. Au Mdananda.
Baba umekuwa mweusi pua ya mbwa ikasome.
Inaangalika na grisi nilizokuwa natumia kule jela.
Eh?
Grisi eh.
Bwana, pole sana kwanza na matatizo yalokukuta bwana.
Mzee mwenzangu nimepoleka.
Uko poa shemeji?
Nashukuru tu shemeji wangu upendo huyo.
Karibu tena uraiani.
Nishakaribia. Lakini tu nikupe sifa pia na wewe upendo. Sasa hivi umezidi kunona. Umekuwa mnene lakini ufupi umedumaa zaidi. Ila nyama ziko. Sasa hizo nyama hizo nenda jela. Unarudi kama moja wewe.
Bwana acha utani wako. Bwana Chumvi, kwanza pole sana kwa matatizo yalokukuta.
Nishapoleka. Nishapoleka ndugu yangu.
Kiukweli jela sio kuzuri baba.
We, jela sio kuzuri. Wanakuambia jela pazuri waongo hao. Ukiona jela pazuri mpeleke mwanao.
Bwana, mimi nimepata taarifa zako kwamba umerudi na leo hii nilikuwa namtoa outing.
Mchumba wangu ambaye ni shemeji yako.
Ah, ni jambo jema, jambo jema kwa sababu kwamba nyinyi ni wapenzi. Kutoana out ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unaonyesha jinsi gani unampenda mwanamke wako.
Kweli kweli. Lakini kupitia hilo nikaona ni bora zaidi bwana nimpitie ndugu yangu bwana Chumvi Nyingi na kidogo tukapate mbili tatu.
We Kamugisha, wewe baba. Unataka kunitoa mimi out?
Ah.
Jamani, wewe ni rafiki wa kweli sasa, umeelewa? Katika marafiki wa kweli naamini wewe ni rafiki wa kweli kwa sababu kama unataka kunitoa out hata mimi nafarijika. Unajua mimi niko nimekaa hapa nyumbani, sina pa kwenda. Mwaka mzima nimekaa jela, nimerudi nimekuwa kama mgeni, sijui hata nakula vipi, naishi vipi hapa. Nimekuwa kama zindiko nimekaa tu hapa. Ah, unataka kunitoa out mzee mwenzangu? Basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu akurehemu, etakurehemu akusaidie.
Bwana Chumvi, kitu ambacho ukielewi, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Sawa.
Ushanielewa eh? Ni muda mrefu kidogo kwa sababu nazungumza hivyo tumesaidiana vitu vingi.
Najua kwa sababu hata kipindi kile pasi ulikuwa kuja geto hapa. Oh, unasema boxer yako, boxer yangu mimi imetoboka sijui na nini na kwa jao nikaona kugawa boxer zangu unavaa. Wewe ni swaiba yangu mimi muda mrefu.
Basi wajiandae basi tuondoke.
Kule hapo unaonaje hapa?
Hivi?
Ah, mimi siwezi kuvaa modo kama hizo, modo kama mfuko wa gita jamani. Mimi sasa kuvaa miwanga kama ikape pekale au kama fuko la mashine. Hata kwa kwenye daladala kimekutoka kidogo dogo lembwi. Sio mpaka eti kikatokea harufu huko. Pale pale unakiachia kinatoka chini. Umeelewa sijui? Ai. Twendeni. Au unatia fola jamani?
Vipi uko jela?
Ajela pabaya babangu.
Shemeji wewe, mambo yako vituko viishi wewe.
Ah, yani mimi ndo nilivyoumbwa shemeji. Alafu kitu ambacho kijui mimi nilichelewa kutembea, Nyangeba ndo alivyoniambia. Hata miguu yangu mimi ipo kama bata, haina uvungu. Ndo niko hivyo. Ah, niseme kitu kimoja Swaiba, katika marafiki ambao sio wanafiki, wewe sio mnafiki. Lakini kuna marafiki wengine wanafiki. Wewe umekuja pale umenikuta nimekaa mwenyewe kama zindiko, nimekaa nywee, nimenywea nywea. Sina pa kwenda. Lakini ukaniambia mwanangu nataka nikutoe auti. Yaani kama demu umeniambia njoo nikutoe auti mwanamume mwenzio. Lakini nikasema kwa sababu sina kitu. Pangu pakavu. Nikasema acha tu nikusikilize. Nimekuja. Na kweli mwanangu unamwaga bia, unamwaga bia.
Na nimefanya hivi kwa sababu ndugu yangu mimi ni kipindi kirefu nilikuwa nimekumisi. Umeelewa bwana? Nilikuwa nimekumisi sana ndugu yangu.
Ah, na mimi najua lazima unimisi kwa sababu jela sio pazuri. Jamani. Hapa hapa.
Upendo huo.
Ah, jamani, hata mbona mimi mngeniambia nije na demu wangu basi angekuwa hapa close. Mimi ninapofanya lakini hakuna baya. Ila wewe Kamugisha. Huyu ni mwanamke wa kuoa kabisa. Hata sura yake ukiangalia inaonekana kabisa anapendeza kaa katika shela huyu. Mweke kama mke. Mwangalie alivyokaa. Mke kabisa anastahili kuwa mke jamani. Unanielewa ndugu yangu eh? Yaani nikwambie kitu kimoja. Yaani ikifikia kipindi labda hiyo ndoa ndio ishakaribia au inatakiwa kuwepo siku hiyo, mimi naomba niwe kama best man. Au kama sio best man niwe hata DJ. DJ. Au kama sio DJ niseme nini? Mpishi. Mimi najua kupika biriani. Umeelewa? Napika biriani, mimi napika pilau unavyoniona. Makange, ukiachana hivyo hata kutengeneza mbege naweza. Umeelewa? Au nipe kitengo cha walevi. Yaani mimi mtu wa vinywaji. Kwa hiyo hata anapokuja meneja Kasimu naambia, "Wewe bia haikuhusu, haikuhusu. Wewe mza vinibu, kula vinibu. Au kula pombe za moshi." Umeelewa? Za mia mia zile. Umeelewa? Ah, kwa hiyo niseme kwamba au niwekeni getini tu.
Sasa bwana mkubwa, mimi naweza nikakupa vitengo vyote. Lakini kitengo kimoja tu naweza nikakunyima. Kwenye masuala ya vinywaji, mapambo, mziki, hivyo naweza nikakupa. Lakini kwenye swala zima la chakula, wewe bwana mkubwa utapakuliwa.
Unasemaje?
Watakupakua.
Oya, tuheshimiane mwanangu. Sio kama umenitoa out sasa ndio unaweza kuniongesha majibu ya kipumbavu kama wanipakue vipi wakati mimi mwanaume? Wananipakuaje mimi?
Ah, mimi sina maana hiyo. Umeelewa? Ila maana yangu iko hivi. Kule nyumbani Tanga, mtu akivimbiwa huwa anapakuliwa na mwiko kidogo kidogo mpaka tumbo linasinyaa.
Yaani kwamba umeshiba sana.
Eh.
Sasa nimeshinda kukuelewa. Mtu apakuliwe vipi? Kumbe kuvimbirwa.
Ewa.
Hapo nitakubali kupakuliwa hapo.
Eh.
Nitapakuliwa.
Eh. Wewe bwana mkubwa, mbona kama unakomoa?
Kivipi?
Unywaji gani huu?
Mimi nina nayo. Nilipokuwa niko jela kule vinapatikana vitu baridi baridi kama hivi. Vitu baridi kule vilikuwa havipatikani. Huku unapoviona hapo hapo. Wenyewe wanakuandalia wanakuambia bona ukibone. Unapokiona unakula hapo hapo.
Taratibu bwana. Taratibu.
Haya.
Taratibu.
Yes, jamani.
Cha.
Kizungu iko cheati. Anda naye wapi? Hi? Ladies. Wewe niliingia choo cha kike jamani. PDG Micheni. PDG Micheni. Ya PDG Micheni. Uko hapa ndugu yangu?
Mimi nipo muda mrefu nipo hapa.
Eh?
Eh.
Basi mimi niko maeneo haya ndugu yangu.
Uko wapi?
Mimi niko hapa ni pale mkawale pale wale.
Hapo ndani hapa. Mbona huonekani siku hizi kwenye vikao vyetu bila usikuone kabisa?
Kwani hujasikia kama mimi nilipataga msala mimi nilikaga jela?
Ah.
Mimi nilikuwa jela nilikuwa chakula cha masela mimi usinione hivi mwanangu.
Ase, pole sana eh.
Nishapoa. Na kuona kama kawaida yako unatandika vitu hapo.
Karibu sana.
Unapiga ngano. Bia moja chapati mbili. Hapo na chapati ngapi? Chapati 12 hizo.
Kama kawaida. Sasa vipi kwani ina maana ulikuwa muda mrefu ndani huko?
Mimi niko humu ndani, nilikuwa nimekaa ndani hapo eh. Pale pale umeona wale yule kaka na yule dada aliyekaa pale? Ndio nilikuwa nimekaa pale.
Yule pale dada mweusi yule.
Yule pale the chocolate color.
Ndio ulikaa pale?
Ndio kwa dada yule.
Sasa sikia tu yangu. Kiukweli kabisa mimi dada nimemuelewa kabisa kutokana na moyo wangu. Na muhitaji.
Wewe
Kabisa kabisa kutoka ndani ya moyo wangu namuhitaji.
PDG Micheni bado hujaacha mambo yako.
Taacha wapi bwana mambo yetu mjini haya tunatumia tunatafuta pesa ili tutumie bwana.
Na pesa lazima uzitumie. Na kutumia sasa msiangalie mademu hadi sisi wenyewe tunataka tutumie hela zenu jamani.
Yaani niko serious namtaka yule. Kabisa nakwambia.
Sasa sawa, wewe kazi yangu mimi unaifahamu. Mimi hakunaga kazi ambayo naweza nikafeli kuifanya. Sasa wewe unataka mimi nifanye tunafanyaje fanyaje?
Wewe sikia. Usipoteze muda sawa. Kwanza naanza na motisha kufanya kazi.
Hiyo ni tomotisha eh.
Shika kwanza hii mipwela yetu.
Mipwela. Mipola yene.
Mimi ndo pendezee macheni bwana.
PDG Micheni nakuona ndugu yangu. Basi nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Jambo hili nimekwisha, naomba uniachie mimi. Yaani mimi sijawahi kufanya kazi mbovu. Mimi ndo naitwa Shanta. Mission Town. Ni mtu ambaye kwanza nikiangalia huwaga najaribu kuhangaika kutokana na mdomo wangu, ndio maana napata riziki. Sasa yule pale wewe demu atakuwa kwako muda si mrefu. Leo leo.
Mimi nakuaminia ndugu yangu.
Au sio?
Usinifelishe sasa.
Sikufelishi mimi.
Nakutegemea bwana.
Wewe usini. Aya PDG Micheni. Oh PDG Micheni, wewe PDG Micheni. Sate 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 preni. Sawa. Bado mupo eh? Hii ndio ya kwangu au mmenibadilishia?
Ah bwana, acha mambo yako bwana.
Eh?
Vipi muda wote huo? Vipi mbona kidogo umechelewa?
Wewe unajua kwa mimi ni mtu wa watu. Wakati nakwenda zangu msalani nimekutana na mshikaji wangu akaanza kunipigisha story, mara wewe kitambo sijakuona. Nikamwambia bana mimi kule nilikuwa nafanya kazi na mnyapala, mara leta kigodoro, leta sigara, leta kitu gani, mimi kazi yangu kule jela ilikuwa sio ngumu, kazi yangu line line tu zile. Mimi mnyapala kwa wanangu masela.
Haya bwana. Kwa sababu mimi nilisubiri urudi hapa. Na mimi nataka niingie huko msalani bwana, ubaki na shemeji yako.
Awe nenda juai, umeelewa? Ah, unaenda vipi, unaenda kutoa kubwa ndogo?
Haikuhusu.
Ah, sawa. Samahani shemeji yangu.
Umeanza hivyo?
Unafikiri nimeanza hata nikupe mchongo? Issue ya maana. Umemwona yule jamaa aliyekaa pale counter pale? Angalia mbele basi jamani.
Eh, yule mweupe mweupe pale.
Yule mwenye rangi ya udongo wa maka. Handsome boy. Mwenye uchebe kidogo. Yule kwanza ana maduka matano Kariakoo. Madela we, madraya, sipa kokolo gani?
Ana maduka makubwa makubwa, ni bosi PDG. Sasa ameshoboka, kajifanya kaingia kwenye 18 ho, nampenda yule uliyekaa naye pale. Unastuka nini wewe? Unastuka nini? Kuwa hapi huyu mtoto wa mjini, ushaelewa? Huyu rafiki yangu mimi namjua. Ana shingo kumi nyekundu, pango pakavu, tia maji, palainike, ushaelewa? Sijui kaipata wapi hela leo tununulia bia hapa, sangine kaokota. Haya, kwa mwaka mara moja kama hivi. Nikuulize swali moja tu shemeji. Wewe kama una kumbukumbu, tangu lini mwisho kukuleta sehemu kama hizi?
Lakini shemeji, hii kitu inawezekana vipi wakati unajua mimi nipo na rafiki yako?
Na wewe acha uzozoba wewe. Umesikia? Kwenye hela kuwa na roho ya kikatili. Ukitaka hela kuwa na roho ya kikatili, ushaelewa? Wewe tulia. Fanya kile unachokiweza, kinachowezekana, ukae kwenye 18 zake, ushaelewa? Yule ana hela atakusaidia. Wewe angalia mwenyewe hapo unapauka chwe. Mtu mpaka aende fanya kazi stilio, akae besi sijui mitenga nyanya tu fanya kitu gani? Wakati kule kuna mihela imeangukia chini tu namna hii. Unakaaje hivyo kama zindiko? Nisikilize. Kwenye nafasi itumie nafasi vizuri. Anakupenda yule. Ana hela. Usikae katika maisha ya maskini. Umeelewa shemeji? Unapotaka kukaa, karibu bwana. Unapotaka kukaa na mashemeji zako na mume kama huyu, muone, nilikuwa namwambia.
Samahani kidogo, maana mara mwisho wewe ndo umetoka chooni pale. Wewe ndo umeharibu nini kule ujana nini?
Jamani upendo, kweli wewe mtoto wa mjini. Yaani message tu dakika 0 umeingia kweli hapa.
Hebu acha basi mambo yako mengi basi. Hebu panda tuondoke basi.
Sasa tunaondokaje sasa hapa?
Unapata mshikaki muda bwana Chumvi, mbona una mambo mengi wewe?
Nikae hapo.
Kaa baba tuondoke bana.
Chobingo.
Anyway mambo yako hata hii.
Unajua chumvi nyingi, yaani nimekuwa sharp sana. Na nimekubali mpaka umeamua kumsogezea mrembo kama huyu.
Yaani unachotakiwa kuniamini. Mimi katika michongo yangu waga sifeli. Wewe ulifikiri nitafeli?
Sawa sawa.
Wewe nifeli wapi bwana?
Mrembo, jina lako unaitwa nani vile?
Upendo.
Oh, Upendo.
Anaitwa Upendo huyo. Yaani Upendo yeye huwa anapenda kwa dakika 0 tu. Kwa hiyo nilipomwambia tu bwana yule kaka anakupenda, akakupenda mazima.
Hivi Upendo, una chumba umepanga mwenyewe kama mwenyewe?
Hana chumba huyo. Huyo anakaa kwa mzee Bakari kwa baba yake. Chumba kimoja na yeye, dada yake, wadogo zake, ninavyokuambia hata godoro lao kama ulimi, kama ulimi, hakuna godoro. Ukitaka kumsaidia msaidie tu. Na jichangamshe basi jamani.
Okay. Pole sana Upendo. Sijali. I promise nitakusaidia.
Umeona? Huyo bwana ndo big boss micheni, big boss micheni. Jichangamshe Upendo jamani.
Mambo yako yaache mpaka leo.
Hamna bwana.
Kwa hiyo unajisikia chakula kula hivi au umeshiba?
We! Umeshiba umekula wapi wewe? Usiku unalalamika hujakula pale. Usijisikie aibu, usiogope, usielewe vizuri. Agiza vyakula, agiza vyakula. Yaani hapa kama simu yangu isingezima chaji, nitaka niwapige picha unajua. Huyu ni mwoga mwoga. Nataka hebu sogea. Close.
Sogea, sogea.
Sogea. Kaeni pamoja. Eh hapa. Ehe. Mmeona sasa eh? Ah, mmeona mnavyopendeza? Huku white kidogo, huku black. Ukiangalia, imagine kwamba imetokea mmepata wewe umepata ujauzito. Wa bwana mkubwa. Mtoto anakuwa na rangi ya chocolate, kara nzuri, lakini unakuwa na ile jamaa kule jeusi. Haya, ya Mungu mengi. Mmekuja kupata toto, sitakuwa fungo jeusi. Lazima mmechi kala bwana. Eh, unaweza akawa fungo, anaweza akawa furu, mweusi kabisa. Sasa kuna shida, kuna haja gani? Jamani, acheni mimi nikuache kidogo jamani.
Wapi?
Ah, nataka nivute sigara hapo, unajua wangu mimi.
Mambo yako hajaacha.
Pombe ya moshi naipenda sana kuliko tai. Au sio bwana?
Basi sawa.
Alafu mtu anataka nimpigie kidogo nikichaji kwa simu, sio?
Haina shida.
Naika sifuri.
Umeanza hivyo.
Ah, upendo. Nimeanza nini bwana wewe tulia, tulia hapo, umeelewa? Uko na bosi. Unachokiongea hapo hapo unapewa. Umeelewa? Tutulia, jiachie. Sawa? Nakuja sasa hivi. Tutulia bwana.
Chumvi nyingi wewe. Vipi? Mbona kama uko sawa?
Uko sawa.
Uko sawa kweli? Okay, kiss hapo. Kiss basi. Come on. Come on, come on. Kiss. Kiss. Mwah. Nakupenda sana. Kidogo basi.
Kwani uko wapi mpaka muda huu mwanangu? Unajichelewesha chelewesha. Mimi niko hapa katika njia panda hapa, njoo faster mwanangu. Kuna mchongo wa maana, wewe njoo mwanangu, nije nikupe mchapo. Na yeye nasikia sauti ya pikipiki naisikia eh. Faster basi faster.
Mwanangu, pate baadaye basi. Wewe mwanangu huwezi kuongea taratibu kwenye simu?
Kwa mimi niko naongea kwa sauti. Mimi niko naongea taratibu taratibu, nakwambia kuna mchongo, why faster nikuje kukupa mchapo.
Mchongo sio tatizo, lakini sio unapiga simu una nani unafoka foka sana, wengine tunakuwa kwenye miji ya watu bwana.
Hapa kuna shida. Kwa macho yangu mwalimu, muona demu wako, yule mchumba wako yule. Umeelewa vizuri? Yuko na jamaa fulani hivyo white white, wanakisiana kisiana kwenye romantic. Ana mchumu, akamwambia wewe usimchumu huyo. Akasema potelea mbali. Unaelewa vizuri? Ndio maana nimekuja kukupigia simu wewe.
Wachumve, naomba tuheshimiane. Yule ni mchumba wangu bro. Sitaki utani.
Mimi na wewe tuna utani. Mimi nimejishaua kukupigia simu, wewe unaona mimi sina akili, si ndio? Eh? Wewe mwanangu vipi wewe? Mimi nakwambia ukweli, mimi na wewe tuna utani gani? Mimi na wewe tunaheshimiana. Mimi kwenye tatizo lazima nikwambie ukweli bwana. Nimekwambia nimemuona tena, kama unabisha nipe 20,000 nikupeleke.
Wa bwana naomba tuheshimiane. Wa mchumba wangu mimi kaniaga kula naenda kwa mama yake, alafu sasa hivi unaniambia kwamba ana mtu mwingine ba.
Wewe msemo wa unasema kakubwaga. Ukisikia huo ndo msemo wa masela. Mnaagwa hivi mtu anaondoka hivi kakubwaga. Umeelewa?
Yaani wewe mwanangu wewe, sema unataka hela mwanangu. Sio unaleta udananda udananda hapa. Sema unataka hela. Toka bibishi.
Mwanangu, kwa hiyo mwanangu mimi nina njaa yani, au sio?
Una njaa, una njaa mwanangu.
Oya, mwanangu mimi sielewi kususa babu.
Kususa?
Nishawahi kususa mimi, nishawahi kususa kuku wa kienyeji, amekaangwa vizuri mafuta, amewekwa na ile roast sijui anasema nini ile kama kange. Nilisusa mimi mwanangu. Muulize shangazi.
Unasusa? Kamsusie baba yako.
Ah, nisikilize wewe. Kama hutaki mimi nitaondoka.
Hivi mwanangu, hivi unasema kweli au?
Mimi niko serious nakwambia mpango wa maana, wewe unaanza kuyumbisha yumbisha kwa shilingi 20,000. Nimekwambia nipe 20,000 nikupeleke, kama hutaki mimi nisuse babu.
Oya mwanangu wewe, unajua mimi nakuheshimu bro. Nakuheshimu sana bwana Chumvi. Poa, mimi nakutoa 20,000.
Vipi bwana?
Shika hii hapa. Mwanangu wewe, mimi nakupa hela yangu sio kana kwamba labda hiyo hela mimi nimeiokota. Twende kule nisimkute mchumba wangu. Hiyo hela unairudisha.
Na kama kweli unabidi uzidishie vile vile. Umeelewa vizuri? Let's go. Hi baby, hi, let's go.
Oh, wewe.
Let's go.